Ya vitu ambavyo tunatamani pia tuwe navyo makini katika maisha ni namna ya kusali. Haleluya! Yesu alipoulizwa swali na alipotolewa wito na wanafunzi wake wakimwambia, hebu tufundishe na sisi kusali kama jinsi Yohana alivyokuwa akifundisha wanafunzi wake. Yesu akaanza kwa neno moja fupi na lenye maana, basi ninyi salini hivi. Kwa nini Yesu alitoa neno hilo wakati akitoa maelekezo hayo? Alijua changamoto ya wanaume na wanawake wengi, ambapo katika kusali kwao yawezekana wanasali tofauti na matakwa ya Mungu. Hebu wangapi tunajua kusali? Tunyoshe mikono. Wangapi tunajua kusali? Hivi kila ambacho tunakisali au tunakiomba kwa lugha rahisi, tunaamini kabisa ni jinsi ambavyo Mungu wetu wa mbinguni anahitaji? Halo. Mtoto anaenda kwa mzazi, ameishiwa kalamu. Anapofika pale anatakiwa asemee.
Anaomba kwamba anasema kwamba sina kalamu na nadai kalamu, naomba hela ya kununua kalamu.
Hivi nina watu, yaani ameishiwa kalamu na anaenda kwa mzazi kuomba, anatakiwa aende.
Anamwita kwamba kama ni mama yake anamwita mama, kama ni baba yake anamwita baba, ndo anaeleza.
Hivi mtoto akija akisema nataka hela ya kalamu, utamwambia?
Utampa tu.
Unajua swala la maombi kuna wakati tumezoea kama lilivyo, lakini kiukweli kuna lugha ambazo tunazitumia hazipatani kabisa. Hata kwenye akili yako ukiambiwa hivyo, swali la kwanza utamuuliza, ulinipatia? Naomba hela ya daftari, nataka hela nini? Yaani mtu anakuja kwako kutaka kitu, anasema nataka unipatie simu yako, utampatia?
Utampatia.
Nataka gari lako, nataka hela yako. Kuna lugha ambazo tunatakiwa tuzifahamu katika maisha yetu zitusaidie kupata kibali machoni pa Mungu. Haleluya! Lugha hizi kama tukizielewa, hatutapata shida katika swala la kusali. Yesu akasema, basi ninyi salini hivi. Mathayo 6 kifungu cha 9 na cha 10 kinasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko wapi? Katika swala la kusali ziko kanuni kadhaa ambazo hata wewe ni mzazi, ngoja nikwambie kiukweli, akisema nataka hela ya daftari utampatia, maana umezoea hivyo. Lakini kimsingi mtu mwingine akija kukwambia nataka kitu chako, kwanza utamfikiria mara mia mia, anataka kama nani? Mchana nilisafiri, nimetoka kama muda wa saa 6. Wakati narudi kwenye muda wa saa 11 kasoro, tukampata mtu njiani, Akawa naomba lifti. Bahati nzuri tulimpata, kama sitakosea sana, ni kijiji kimoja kutoka Bariadi, maana ni safari kwenda. Alikuwa naomba lifti, sio kwamba alikuwa na ile abiria kama wengine. Swali ambalo nilimsikia kwenda namuuliza hivi, unalipia au unaomba lifti? Ambapo lugha aliyotumia sio ya mtu anayehitaji msaada. Na mimi nataka niende. Huyo mtu utamsaidiaje?
Utamsaidia.
Na nikwambie kuna lugha pia waendesha pikipiki wanasema nikusindikize au twende. Wewe nikwambie, ukiambiwa twende sio ile twende, twende na hela mkononi. Haleluya. Yaani nakwambia, nakuona unakuja nakwambia twende, unasema twende. Usifikiri kwamba yupo kwa ajili ya kukupa lift ya kuharakisha unakokwenda. Twende, na baada ya safari anataka hela. Kwa hiyo tukielewa matumizi ya lugha katika maisha yetu kama kanisa na mtu mmoja mmoja, maombi yetu hayatapata shida mikononi mwa Kristo. Haleluya. Ila ukichanganya mafaili unaweza hata ukajishangaa. Anaanza kwa kusema Baba yetu uliye mbinguni, lugha na neno linaloonyesha kicho, heshima, nidhamu mbele ya yule ambaye anatakiwa atoe msaada. Haleluya. Hata mtu akija kukuomba kukwambia fulani fulani, yaani kitendo cha kukuita fulani inaonyesha na kutambua kwa namna ipi. Akija anasema wewe, utamsaidia.
Utamsaidia.
Sasa Yesu akaanza kwa kuonyesha kicho, nidhamu, heshima kwamba katika kusali yuko Baba na huyu yuko wapi? Mbinguni. Sasa sikia, kumtazama Mungu katika mambo ya muhimu ni muhimu katika maisha ya maombi vile vile. Waafrika tuna changamoto kidogo, na hii kwa kweli ukikutana nayo hata wewe utakasirika, ila wenzetu wa nje kwa wakati fulani haina shida sana kwao, kwa jinsi nilivyojifunza maisha yao. Wakati mnazungumza au mtu anapotoa hoja yake, kanuni ni kutazamana. Haleluya! Mnatazamana hivi, fulani nisaidie, moja mbili, namna gani? Tatu. Sasa wakati mkizungumza, mwingine anaendelea na shughuli zake, hapo utajifunza nini?
Hiyo haitani.
Ndivyo ilivyo. Yaani unazungumza naye lakini anaendelea na shughuli nyingine. Yaani hiyo inaonyesha kabisa kwamba kitu anachokizungumza hata hanacho muda. Yaani hakielewi kwa lugha nyingine. Yaani hakina maana kwake. Lakini kwa wenzetu unakuta wanapiga stori huku wakiendelea shughuli zingine, wanazungumza huku kila mmoja akishughulika. Yaani kwao ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maombi ni muhimu, anasema katika maisha yetu kumtazama Mungu. Utamtazamaje Mungu wakati ukiwakilisha au kuwasilisha hoja zako kwa njia ya sala? Ndipo unakuta mtu amepiga magoti anaomba, mara anasikia hodi, utafanyaje? Utakatisha ukasikilize hodi au utaiacha hodi iendelee? Ah, tusidanganyane, tusidanganyane. Yaani hapo ndipo sasa umepiga tu magoti kama Msikilize mteja kwanza. Haleluya.
Mimi naelewa, mimi na
Sasa katika jambo hilo lazima tufahamu jinsi Mungu wetu wa mbinguni anavyohitaji tumwendee, tumtazame kuface, yani uso kwa uso, tukionyesha nidhamu. Ni muhimu katika maisha. Mara nyingi maombi yetu ni dhaifu na yasiyo na nguvu kwa sababu yanatuhusu sisi wenyewe, na hili ndilo kosa lingine tunalolifanya katika maisha yetu. Mara nyingi sana ninapopata nafasi ya kuzungumza na watu huwa nawauliza hivi, asubuhi unapoamka kwa ajili ya ibada, ombi lako ambalo hujawahi kulisahau tangu uzaliwe na kujitambua ni lipi? Na yani ukimkuta mtu yeyote ombi hilo hilo, na hata huko kanisani nasikia yani mtu anapiga magoti kuomba, hajawahi kusahau kujivutia mibaraka katika maisha yake. Sijui kama nitakuwa sahihi kwenye akili yako. Maanake ni kwamba kosa lingine tunalolifanya katika maombi ni kule kila mara wewe hujawahi kutamka kwa ajili ya watu wengine. Mara nyingi wewe ni mtu tu wa kusema naomba unibariki katika biashara yangu, naomba bariki mashamba yangu, naomba bariki hiki changu. Yaani kila kitu chako, kila kitu chako, hujawahi kusahau kusema jambo kama hilo. Wangapi walishawahi kuomba wakasahau kujiombea? Sasa hayo ni mambo ambayo wakati fulani katika suala la kuomba tunajichanganya sana. Sikia, maandiko yanasema Baba yako wa mbinguni pia anafahamu. Haleluya. Mwandishi mmoja wa kitabu cha Vielelezo vya Maisha ya Ushindi, Lulu za Uzima, anasema wewe ni mbaraka, wewe ni mfereji wa mbaraka kwa watu wengine. Maanake ni kwamba kabla ya wengine hawajabarikiwa, wewe ni mtu wa kwanza kufanya nini? Kubarikiwa. Sasa ukiwa na maombi ya mimi na vitu vyangu, mimi na maisha yangu, mimi na hivi, inaonyesha wewe ni mtaro uliozibwa kule kwa ajili ya wengine wasipate mibaraka. Na mtaro kama huo, mwisho wa mambo yote ni kubomoka. Na mtaro ukishabomoka, madhara yatakuwa kwa ajili ya mtaro au kwa ajili ya wale walioko mbele yake?
Ya mtaro.
Sikia, wengi wameshindwa kumwona Kristo kwa sababu ya maisha tunayoyaishi. Wengi. Hata kuna wakati Mungu ameonekana kama amejisahau akakubariki, badala ya kuonyesha baraka kwa wengine ambao hawajabarikiwa, kwa sababu asubuhi na jioni unajiombea ubarikiwe mwenyewe, hujawahi kumwomba Mungu akupe nguvu za kubariki wengine. Na ndio maana Yesu akasema, basi ninyi salini hivi. Katika suala la kusali lazima tufahamu kwamba Mungu anafahamu ni wajibu wake kukubariki. Yaani hilo hata usiongeze. Ni wajibu wake. Tangu ulipozaliwa na mpaka kipindi hiki, Mungu anajua ni wajibu wake kukubariki. Kazi yako kubwa unayotakiwa kuifanya ni kuhakikisha kwamba kila ambacho Mungu anakubariki unakitumiaje kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana tunaambiwa kwamba katika swala hilo wengi tunaomba kwa ajili ya vitu vyetu wenyewe. Hivi mimi huwa nawauliza swali watakatifu wa Bwana. Ukisema kwamba Mungu hata usinibariki, na Mungu anajua leo unaenda wapi? Unaenda dukani, unaenda kwenye kazi, unaenda wapi? Hivi hata kubariki huko uliko. Sasa sikia. Mara nyingi maombi yetu ni dhaifu na yasiyo na nguvu kwa sababu yanatuhusu sisi wenyewe tu. Tunamwomba Mungu.
Na kuna wakati mpaka tunashindwa hata namna ya kumtegemea Mungu kwa sababu ya jambo kama hilo. Yaani una nafasi ya kuwa na maombi ya kuombea wengine, lakini naomba nikwambie, kabla hawajabarikiwa wewe utabarikiwa kwanza. Haleluya. Yaani sharti wewe utabarikiwa kwanza. Lakini ukiwa ni mtu mbinafsi, yaani yale maombi yanaitwa maombi ya kibinafsi, ya kujivutia mwenyewe, inakuwa ni shida katika maisha. Sikia, maombi yanayompendeza Mungu yana mtazamo tofauti. Mtazamo tofauti uhushao. Yaani hata unapopiga magoti, unapiga magoti ukiwa na lengo tofauti kabisa. Sawa, una njaa nyumbani mwako, lakini kuna watu wenye njaa wangapi? Wengi. Na ndio maana sala hii ikaletwa makusudi kwa ajili ya kutusaidia katika maisha yetu. Jambo kuu katika swala la maombi sio kuwasilisha orodha ya mahitaji yetu mbele za Mungu. Haleluya. Unapokuwa katika swala la kusali, jambo kubwa sio kuwasilisha mahitaji yako kwa, yaani unamuorodhesha Mungu kwamba mwaka huu sasa Mungu naomba tucheze kwenye hiki kitu. Swala la kusali ni jukumu la kukufanya uwe na mahusiano sahihi na Mungu wako wa wapi? Wa mbinguni. Yaani hata kama ukipanga maombi yako mpaka ukutani, unapanga kwamba kila siku ili usisahau. Naomba nikwambie, kama mahusiano yetu pamoja na Kristo sio mazuri, twendeni tukabadilishe. Kinachotazama zaidi ni nini? Sikia, katika swala la maombi na kusali, mtazamo huu ndio funguo wa uzoefu mpya wa maombi. Maombi yanayompendeza Mungu kwanza yanamtambua Mungu kuwa rafiki yangu. Haleluya. Na ukiwa na rafiki lazima mtahudumiana. Haleluya. Sasa naomba niulize swali tu la uchokozi. Umeomba Mungu akulinde wiki hili, akuepushe na hatari, akuepushe na ziki, akuepushe na ajali. Hivi anapokuepusha na mambo yote hayo, unafanya nini kwa ajili ya Mungu? Wangapi wapo? Yaani unamwomba Mungu asubuhi kwamba siku ya leo naomba uniepushe na hatari, naomba uniepushe na changamoto, naomba uniepushe na ajali. Anapokuepusha unafanya nini kwa ajili yake? Na ndio maana sio hoja kwamba lazima utaje mahitaji yako. Wakati fulani wanawashauri tu kwamba ukisema Mungu, najua leo naenda kulima shambani, lakini kule shambani silimi peke yangu, kuna rafiki yangu hakujui atakuja, kuna jirani yangu hakujui atakuja. Hoja yangu asubuhi ya leo nikumbushe kumwambia habari njema. Kwani utakuwa umepungukiwa? Najua naenda kwenye biashara, kwenye biashara watakuja watu tofauti tofauti. Wale watu kuna wasiokujua na wanaokufahamu. Hebu nipe akili ya kuambia habari njema, kwani Mungu hataibariki biashara yako? Sasa maombi ya kila kitu wanacho wewe yametufanya tukaonekana. Ndio maana Yesu akasema mwaomba vibaya mvitumie kwa ajili ya nini? Ya tamaa zenu. Aya, umeomba Mungu akubariki kwenye mashamba yako, umebarikiwa, umepata vitu vya kutosha, umefanya nini kwa ajili ya Kristo? Ndio mtu anaenda kushona nguo, ndio mtu anaenda kutafuta fashion, mtu anaenda kukula mambo ya anasa, yaani kila kitu, kwa sababu hatujamshirikisha Mungu. Swala la maombi tunapokuwa Kumwendea Mungu linatuonyesha kwamba yeye ni rafiki yetu, na kwa sababu ni rafiki yetu, marafiki wanahudumiana. Haleluya! Wakati wa changamoto, wakati mwingine akihitaji msaada, kama kweli Mungu ni rafiki yetu, lazima tumfanyie kazi. Haleluya! Na ndio maana unakuta kila mara tunasisitizana, jamani, tushuhudieni, kwa sababu watu kwenye maombi yao hawaombi Mungu awape nguvu za kushuhudia. Watu wanakutana kwenye madarasa, wangapi wameshuhudia? Kimya. Wangapi wameshuhudiwa? Kimya. Wangapi wamefanya hivi? Kimya. Maana sio hitaji letu. Basi ninyi msalipo, salini hivi. Mungu ametupatia kanuni za kwenda katika magoti, kanuni za kuomba, kwamba kwa sababu yeye ni rafiki yetu lazima tumwendee kama rafiki, ili kama kuna wakati wa hatari, wakati wa anatuhitaji, tuwe tayari kufanya hivyo. Na ndio maana hata mioyo yetu imekuwa ni mizito kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu atusaidie jioni ya leo. Kama unatamani Bwana akusaidie katika maisha yako, kubali awe rafiki yako. Haleluya. Ukimfanya Mungu kuwa rafiki yako, wakati anaposema njoo unakuja, wakati anaposema nenda unaenda, hauna mgogoro. Yaani ni mtu ambaye hauna manunguniko. Nikwambie, utakuwa unasema tu Bwana tenda, anatenda. Hujanielewa? Katika Biblia kuna watu wawili wamezungumzwa kwa namna ya ajabu sana. Watu hawa katika maisha yao, Biblia inasema walitembea na Mungu. Na walipokuwa wakitembea na Mungu, hawakutembea na Mungu hivi hivi, walitembea na Mungu kwa njia ya maombi. Haleluya. Ibrahimu anasimama kama mwanadamu wa mfano wa pekee katika maisha yetu leo. Ibrahimu baada ya kutembea na Mungu kwa njia ya maombi kwa muda mrefu, na ndiyo maana alitembelewa na malaika. Haleluya. Hivi unajua kwa nini mpaka siri za mbinguni alijulishwa? Kwa sababu Ibrahimu hakuwa na vitu vya kujitakia mwenyewe. Kumbuka tu hata siku ile walipokuwa na ndugu yake Lutu, baada ya mali yao yote kuongezeka, mpaka wale watumishi wao wakaanza kugombana, Ibrahimu akamwita ndugu yake akamwambia, isiwe kesi. Sawa sawa. Sasa sikia, naomba uchague. Ukienda kulia mimi naenda wapi? Kushoto. Ukienda mashariki mimi naenda magharibi, ili kwamba pasiwepo na ugomvi. Kwa nini Ibrahimu akusema sasa sikia? Halafu nikwambie kwenye hii kesi, kama hujagundua kitu, aliyepokea wito wa kutoka kwa nyumba ya baba yake sio Lutu, ni Ibrahimu peke yake. Haleluya. Yaani Lutu alijikuta huko kwenye msafara wa Ibrahimu, lakini aliyepewa Ibrahimu wito wa kutoka ni Ibrahimu. Biblia haijaripoti kwamba hata Lutu aliambiwa na wewe toka. Sasa kwa sababu Ibrahimu alikuwa amejifunza kanuni bora kwa ajili ya uchaji na kwa ajili ya maombi juu ya wengine, hata siku ile malaika wamemtembelea wakampatia siri ya kuangamizwa kwa mji wa Sodoma, Lutu aliomba. Haleluya. Aliomba. Nasikiliza, Lutu hakuomba tu kwa ajili ya Ibrahimu, hakuomba kwa ajili ya Lutu. Ibrahimu aliomba kwa ajili ya wakazi wote wa Sodoma. Na ndio maana akasema, je, wakiwepo watu 50 utaangamiza? Kwani Lutu alikuwa na familia watu 50? Na alikuwa akijumuisha jamii nzima. Marafiki zangu, tunapokuwa katika suala la kuomba, hebu tuache maombi ya ubinafsi, maombi ya kutaka kila kitu wewe upewe. Fikiria wengine ambao wanateseka na wana maisha magumu kuliko wewe.
Utakuwa ni mshindi na Bwana atatukuzwa. Haleluya. Ibrahimu akaomba kwa ajili ya mji wote wa Sodoma. Hakuomba kwa ajili ya familia ya Lutu peke yake, bali alijua wazi kabisa kwamba Lutu ameishi Sodoma, yamkini Lutu amefanya kazi ya Mungu kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo salio hata la watu 10 laweza kupatikana. Lakini cha kushangaza, ombi lake lilijibiwa. Malaika walipoenda kuangalia tathmini ya mji wa Sodoma, walikuta ombi la Ibrahimu halijakidhi, na ndio maana waliangamiza. Nikutie moyo jioni ya leo, kama unahitaji kubarikiwa katika maisha yako, ondoa ubinafsi katika maombi yako. Haleluya. Omba kwa ajili ya wengine, omba kwa ajili ya wahitaji. Na ndio maana hata katika mikutano hii tunasisitiza kuomba kwa ajili ya makundi tofauti tofauti. Si Afrika tu, hata mabara mengine, kuna makundi mengi, kuna miji mingi ambayo haijamjua Kristo. Wito wa kanisa ni kuomba kwa ajili ya kupata watendakazi wa kwenda huko. Lakini cha ajabu, hata katika miji ya majirani zetu, siku 10 zitaisha, hatujawahi kukanyaga kuwapatia wito wa kuja. Mtu mwingine aliyekamata kitu cha Mungu na mpaka Mungu akasema ndio ni Musa. Wakati wana wa Israeli walipofanya ujinga wakamkasirisha Mungu, walipojitengenezea ile sanamu ya ndama, Mungu akamwambia Musa jambo moja. Sikia nikwambie, sio shida. Hebu sasa jambo la msingi ni hili, naomba ujitenge wewe na familia yako, hawa watu niwamalize mara moja. Lakini Mungu akamwambia, sikia, Musa akamwambia Mungu, yaani watu hao umewatoa Misri, dunia nzima inafahamu ulivyowatendea, watu hao umewavusha, watu hao umefanya hivi. Sikia nikwambie Mungu, kama ukiwaangamiza, futa jina langu kwenye kitabu cha nini? Nani anaweza akaomba hivi? Na Musa akaongezea akasema, na watu wa mataifa wakisikia watasema, tazama Mungu wao amewaleta jangwani kuwaangamiza. Kumbe Mungu hakuwa na ahadi yoyote. Nani anaweza kuomba rehema kwa ajili ya watu ambao wanafanya uovu katika kanisa, wanatenda uovu katika familia, katika jamii? Nani anaweza kuomba juu ya jambo hilo? Basi ninyi salini hivi. Maombi yetu yakijumuisha mahitaji ya makundi tofauti tofauti, Mungu wetu wa mbinguni atatupatia kibali. Changamoto kubwa tulio nayo leo, tumekuwa ni watu ambao kila kitu tunataka tukipate sisi. Naomba nikwambie, Mungu anafahamu na ni wajibu wake kukubariki wewe, lakini jambo lako la msingi ni kufanya mapenzi ya nani? Unapojitoa kwa namna hiyo, Mungu wa mbinguni ataendelea kukutukuza sana na utaendelea kubarikiwa sana. Sikia maneno haya. Mungu anapokuwa rafiki yetu mwaminifu, na hapo ndipo tutamtafuta na tutatafuta kuwa na mahusiano naye, uhusiano naye wa kina, kwa sababu yeye ni muhimu, si kwa sababu ninataka kitu kutoka kwake. Yaani, unapopewa wito wa kutengeneza mahusiano na Mungu, usitengeneze kwa sababu yeye anabariki. Tengeneza kwa sababu yeye ni wa thamani kuliko kitu chochote. Haleluya. Yaani ukiwa na maisha ya kuwa na muunganiko na Mungu kwa sababu unahitaji kubarikiwa, yote ikawa ni shida kubarikiwa, inawezekana ikawa ni changamoto, inawezekana maisha yetu yamekuwa hivi mpaka leo kwa sababu, si kwa sababu tunaomba tu Mungu atubariki, maana hatuna mpango wa kutengeneza mahusiano na yeye. Maombi na sala zenye uchu, zenye maumivu ya kuimarisha mahusiano pamoja na Mungu Ni sala zinazopata kibali machoni pa Mungu. Na ndiyo maana leo, ngojeni niwaambie watakatifu wa Bwana, kuna wakati mimi nimejifunza kutokushiriki sala, maombi, ikiwa mtu huyu mwelekeo wake sio sahihi. Kwa nini? Kuna wakati tunaweza tukaomba Mungu akajibu, lakini vile vitu vikaja kugeuka kuwa shida katika maisha yetu. Yaani unaomba Mungu akubariki, na Mungu anapokubariki unakuwa na changamoto ya kuwa na mahusiano pamoja na yeye, ni shida. Mtu mmoja, dada mmoja tuliyekuwa tunasoma naye, wakati tulipomaliza elimu ya sekondari akaolewa. Na kwa sababu tulikuwa kanisa moja kipindi hicho, alipoolewa akapata mtoto. Siku moja nikakutana naye, tena ilikuwa ni siku ya Sabato. Nikamuuliza, wewe mbona mpaka sasa hivi hujaenda kanisani? Na anahisi pia alikuwa kama ni karani wa shule Sabato. Alichonijibu ni huyu mtoto. Kajiuliza, kwa hiyo Mungu amekupatia mtoto akawa shida kwenye maisha yako? Na ndio maana vitu vingi vimekuwa changamoto katika maisha yetu. Kuna watu walikuwa wahudhuriaji wazuri katika maombi, baada ya kujibiwa maombi yamegeuka kuwa taabu kwenye mahusiano yao pamoja na Mungu. Kuna watu waliomba ajira, baada ya kuajiliwa wameshusha viwango vya kiroho pamoja na Mungu wao. Hapo unapokuwa ukiomba, je, unaomba kile kitu kitakuwa na msaada wa kukuimarisha katika mambo ya kiroho au chaweza kukufanya kushindwa kuimarisha mahusiano pamoja na Mungu? Omba kwa sababu si kwamba Mungu tu ni mtoaji, yeye ni wa thamani kuliko kitu chochote. Haleluya. Ukiwa na akili ya kumtegemea Mungu katika maisha yako, hata maombi yako yatapata kibali machoni pa Mungu. Hebu sikia maneno haya. Yeye mwenyewe ni muhimu zaidi kuliko vitu anavyotupa. Maanake ni kwamba Mungu anaonekana kuwa ni wa thamani, na ukimfanya Mungu kuwa wa thamani, ataonekana ni zaidi ya vitu ambavyo atakupatia kwenye maisha yako. Na ndiyo maana hata mahusiano yako hayatavunjika pamoja na Baba yako wa mbinguni. Lakini kwa sababu tunaomba na tunabarikiwa, mahusiano yetu na Mungu yanavunjika, maana anaonekana sio wa thamani. Katika sala zako na maombi yako, hivi Mungu ni wa thamani kweli? Katika kuhitaji kwako, hivi Mungu ni wa thamani kweli? Anasema kumjua yeye ndiyo sababu kwa kumjua yeye ndiyo sababu tunazungumza naye kabisa. Bila yeye maisha yetu hayana msingi na hayana mtazamo unaofaa. Muhimu kuliko chochote ninachoweza kuomba kinapasa kiwe shauku yangu ya kuwa pamoja naye. Uwepo wake na yeye mwenyewe huwa kitovu cha maombi ya kweli. Haleluya. Kwa kuwepo kwa Mungu katika maisha yako, katika kazi zako, katika kile unachobarikiwa, ndicho kitovu cha maombi. Kwa hiyo tunapokuwa katika swala la kusali, tunapo katika kuwa swala la kuomba, lazima tutambue kwamba kuna vitu muhimu tunavyopaswa kuvitenda katika maisha yetu. Mitazamo Na Baba yetu wa wapi? Wa mbinguni. Omba, lakini mfanye kuwa wa thamani kuliko kitu atakachokupatia. Haleluya. Na tukiwa na maisha hayo na tukiwa na taratibu hizo, Mungu wetu wa mbinguni atatukuzwa sana. Sikia nikwambie jioni ya leo, kwenye swala la kuomba, ukiondoa kipengele cha mahusiano yako na Mungu, yaani wewe utakuwa unajifurahisha tu. Namaanisha nini? Kwa mfano, Mungu amekupatia masaa 12 ya mchana. Haya masaa yote hujawahi kutamka neno la baraka na lenye matumaini kwa mtu uliyekutana naye. Hayo sio mahusiano pamoja na Mungu. Si kwa sababu Mungu hajakupatia nafasi. Mungu amekupatia nafasi, ila hujaona thamani ya Mungu katika ile nafasi aliyokupatia. Wangapi watu tunaelewana? Kwamba leo hivi na siku hii kwa kweli ajali iliyokusudiwa kupata, shida iliyokusudiwa kupata, Mungu ameiepusha. Lakini leo hii umekutana na watu wangapi? Umewakumbuka kuambia habari njema? Umekumbuka kuambia kile ambacho kinaujia ulimwengu? Na jioni yetu unaenda kuomba, Mungu anaenda kukubariki. Akubariki juu ya jambo gani na la makusudi gani? Ukiondoa kipengele cha mahusiano pamoja na Mungu katika kila hatua na kazi unayoifanya, hakuna maana yoyote. Nataka nikutie moyo jioni ya leo. Swala la maombi lifufue mahusiano sahihi wewe na Mungu wako wa mbinguni. Unapoendelea na swala la kumlilia Mungu, swala la kumwomba Mungu, tafakari kila ambacho atakutendea katika maisha yako kitakuwa na manufaa gani kwa ajili ya wengine. Ukishatambua thamani ya Mungu katika maisha yako, hata sala zako zitapata kibali machoni pa Mungu. Kuna kitu inawezekana hujakielewa. Katika nuru ya upendo na utukufu wake, ninaanza kujiona wa tofauti. Kusudi la kweli la maombi sio utimizwaji wa matakwa yangu, lakini ni kuimarisha uhusiano wangu na Mungu anayebadilisha maisha. Haleluya. Swala la maombi si kwa sababu matakwa yako yatimizwe, ni kwa sababu unapokuwa katika maombi unaimarisha uhusiano wako na Mungu anayebadilisha maisha. Haleluya. Kwa hiyo katika suala la kumwomba Mungu lazima tufahamu kwamba kipengele hiki hakionyeshi tu kazi ya maombi yetu kupata kibali machoni pa Mungu na kujibiwa, bali kinafufua mahusiano yako na Mungu wa mbinguni. Katika suala la maombi, sikia, ni rahisi sana kumwomba Mungu kitu kabla sijafurahia ushirika wake. Wangapi tunaelewana? Kwa kweli hata sasa hivi, kwa sababu tumeambiwa tumfanye Mungu kuwa rafiki yetu. Hata wewe hapo una mtu ambaye huwa anapenda sana kuja kwako kukusaidiwa, lakini kuna wakati unatamani msaada wake na huoni. Wewe uhusiano utadumu? Leo amekuja ameomba, umemsaidia. Kesho kutwa, baada ya siku kadhaa, wiki moja, akaja ukamsaidia. Wewe nao ukapata changamoto, ukamwambia fulani, yeye njoo nisaidie, akaonesha kutokujali, utamfikiriaje?
Mahusiano yakuvunjika.
Maisha yetu marafiki zangu, ni rahisi kuomba, ni rahisi kuomba Mungu atubariki, lakini kama hatutakubali kufanya mahusiano sahihi na Mungu wetu wa mbinguni, tubadilisheni mtazamo. Henoko, Biblia inamripoti alitembea na Mungu kwa miaka mingi. Haikuwa rahisi. Si kwamba alikuwa Peke yake duniani. Henoko alikuwa ni mtu ambaye aliishi na watu wenye akili kama ambazo zipo kizazi hiki. Na hisi hata pia kuna watu wengine walivyokuwa wakiona maisha yake walikuwa wakimbeza na kumcheka, lakini Biblia inasema alitembea na Mungu. Maisha yake yalijaa maombi, aliombea watu wengine, alimsifu Mungu kwa ajili ya dunia ya wakati wake. Leo wako watu wacha Mungu, wako wapi watu wa Mungu, wako wapi watu ambao wamepewa dhamana ya kumlilia Mungu kwa ajili ya ulimwengu? Ila wengi tulio nao ni wale ambao wanatamani wabarikiwe katika maisha yao, wabarikiwe katika ndoa zao, wabarikiwe katika biashara zao, wabarikiwe katika afya zao. Hawajawahi kufikiria jambo kama hilo. Hebu nikuulize swali, ukiacha leo, jana na juzi, kabla ya mwaka huu kuisha, unashukuru kabisa mwaka jana kuisha, umeshukuru kabisa Mungu amekuepusha, amekutunza, amekulinda. Hivi uliwahi hata kufikiria kwenda hospitalini kutoa msaada? Umewahi? Yaani umeenda kutembelea wodi ya akina mama kuwasalimia, umetenga shilingi yako hata 50,000 kwa ajili ya kununua vitu vya kuwasaidia. Umewahi kufikiria? Zaidi ya hayo, Sabato ya mwisho wa mwaka ulitoa sadaka ya shukrani. Uhusiano wetu na Mungu uko wapi? Na ndio maana anasema hivi, ni rahisi sana kumwomba Mungu kitu kabla hatujafurahia ushirika wake. Ni rahisi sana. Hata tu kutembelea mahali hapo imekuwa ni shida. Kuna watu wako humu wanatuzunguka wana hali ngumu, ni shida. Basi ninyi salini hivi. Swala la kumwomba Mungu na swala la kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu linaambatana na matendo ya mahusiano sahihi na Mungu wetu wa wapi? Wa mbinguni. Ndugu zangu, inawezekana hatujapata tunachokihitaji kwa sababu hatujawa tayari kuimarisha mahusiano yetu pamoja na nani? Na Mungu. Jioni ya leo ninakusihi, fufua upya mahusiano yako na nani? Na Mungu. Ukimkumbuka Hezekia, Hezekia alipoona mambo yamekuwa magumu, akaanza kumkumbusha Mungu mambo aliyoyatenda. Wewe unamkumbusha Mungu juu ya tendo gani? Unamkumbusha Mungu juu ya kitu gani ulichokitenda? Hebu soma kitabu cha Nehemia. Nehemia na yeye alipokuwa akiishi utumwani, baada ya muda mrefu na alipokuwa amerudi, Nehemia alitenda mambo makubwa, alimfanyia Mungu kazi kubwa. Nehemia alijitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na kila wakati aliendelea kumkumbusha Mungu juu ya jambo hilo. Sikia katika kitabu cha Nehemia, naomba nikupeleke kidogo tu uone jinsi ambavyo hawa waombaji walivyopata kibali machoni pa Mungu. Nehemia 13, tuanze na sura ya kwanza, fungu la kwanza. Sikia maneno ambayo Nehemia anamwambia Mungu. Siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu, na ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa, ya kwamba Mwamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa Anachosema wa watu waliochanganyika nao. Na kabla ya hayo, Eliashibu kuhani aliyewekwa avisimamie vyumba vya nyumba ya Mungu wetu, kwa kuwa alikuwa karibu na Tobia, alikuwa amemtengenezea chumba kikubwa hapo walipoweka sadaka zamani, sadaka za unga na ubani na vyombo na zaka za nafaka na divai na mafuta walivyoamriwa kuwapa Walawi na waimbaji na mabawabu, tena sadaka za kuinuliwa zilizokuwa za makuhani. Fungu la 6, Nehemia anasema, lakini wakati huo wote mimi sikuwako huko Yerusalemu, maana katika mwaka wa 32 wa Artashasta mfalme wa Babeli nalimrudia mfalme, na baada ya siku kadha wa kadha nikaomba ruhusa tena kwa mfalme, nami nikaja Yerusalemu. Nikafahamu yale mabaya ambayo Eliashibu ameyatenda kwa ajili ya Tobia kwa kumtengenezea chumba katika nyua za nyumba ya Mungu, nami nikasikitika sana. Basi nikavitupa nje vyombo vyote vya Tobia vitoke humo chumbani. Kisha nikatoa amri, nao wakavisafisha vyumba, nami nikavirudisha humo vyombo vya nyumba ya Mungu pamoja na sadaka za unga na ubani. Fungu la 10. Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao. Basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi kila mtu shambani mwake. Ndipo nikagombana na mashehe nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa? Kisha nikawakusanya nikaweka mahali pao. Ndipo Yuda wote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina. Nami nikawaweka watunza hazina juu ya hazina, yaani anasema Shelemia kuhani na Sadoki mwandishi na wa Walawi Pedaya, na wapili wao alikuwa Hanani mwana wa Zakuri mwana wa Matania, kwani walihesabiwa kuwa waaminifu, na ilikuwa juu yao kuwagawia ndugu zao. Fungu la 14, unikumbuke hayo e Mungu wangu, wala usifute fadhili zangu nilizozitenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu na kwa taratibu zake. Baada ya kumkumbusha Mungu matendo makubwa ambayo Nehemia ameyafanya kwa ajili ya nyumba ya Mungu, ndipo anasema unikumbuke kwa hayo. Maombi yetu yana kumbukumbu gani katika maisha yaliyopita? Watu wa Mungu, maisha yetu yaliyopita yana kumbukumbu yoyote ya kumwambia Mungu utukumbuke katika hayo? Ukiendelea mpaka chini, anazungumzia mambo mengi ambayo hata uvunjwaji wa Sabato ulipofanywa, Nehemia alisimama kidete. Wafanyabiashara waliokuwa wanakuja kufanya biashara siku ya Sabato, Nehemia aligombana nao, na alipogombana nao akawafukuza. Biblia inaripoti inasema kwamba alipowafukuza wakawa wanasimama nje ya lango la mji wa Yerusalemu, nje. Watu wanatoka ndani wanakwenda nje kununua. Nehemia alipoligundua hilo, akatoa tangazo la hatari. Sikia. Ikawa malango ya Yerusalemu yalipoanza kuwa na giza kabla ya Sabato, naliamuru milango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe hata Sabato ishe, na baadhi ya watumishi wangu nikaweka juu ya malango ili usiingizwe mzigo wote siku ya Sabato. Basi wenye biashara na wachuuzi wa bidhaa za kila namna wakalala nje ya Yerusalemu mara mbili tatu. Ndipo nikawashuhudia nikawaambia, mbona mwalala mbele ya ukuta? Mkitenda hivi tena nitawakamata. Tangu wakati ule hawakuja tena siku ya Sabato. Sikia anachokisema, siku ya Sabato. Kisha nikawaamuru Walawi wajitakase, nao waje kuyalinda malango ili kuitakasa siku ya Sabato. Unikumbuke hayo nayo, e Mungu wangu, ukaniachilie sawasawa na wingi wa Rehema zako. Mungu atusaidie jioni ya leo. Na kupendekezea, tengeneza historia na Mungu wako wa mbinguni. Haleluya. Maombi yetu yaimarishe mahusiano na Mungu wetu wa mbinguni. Haleluya. Unapokuwa katika swala la kusali, angalia uhusiano wako na Mungu wako wa mbinguni ukoje. Kuna lolote ambalo linaweza likamshawishi Mungu? Ikiwa Musa aliwatetea na Israeli kwa sababu aliyolitenda, na akamwambia Mungu, kama ukitenda hivyo, ahadi yako ni kunifanya mimi kuwa taifa, sitaki. Maana uliyemwahidi ni Ibrahim, ni Yakobo. Ibrahimu sitaki, nifute katika kitabu chako cha mbinguni. Nani anaweza kukumbuka kuomba kwa ajili ya watu ambao wanateseka na kuhangaika badala ya kujivutia katika maisha yake? Nehemia akamkumbusha Mungu. Orodha ni ndefu. Mwisho anasema kuna wengine pia walijichanganya, watu ambao waliingiliana katika swala la kuoana. Nehemia alifanya matengenezo makubwa swala la kuoana. Nehemia akalikemea, na mwisho fungu la 25 anasema, nikagombana nao, nikawalaani, nikawapiga baadhi yao na kuwang'oa nywele zao, nikawaapisha kwa Mungu, nikasema, msiwaoze wana wao binti zenu, wala msitoe binti zao ili waolewe na wana wenu, wala na ninyi wenyewe msifanye hivyo. Nani aliweza kusimama katika kipindi hiki? Basi ninyi msalipo, salini kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ndugu zangu, tukiomba sawasawa na fadhili za Mungu, nina uhakika kabisa katika maisha yetu, maombi yetu yatapata kibali machoni pa Mungu. Kuna vipengele muhimu vya kuzingatia katika swala la maombi. Katika nuru ya upendo na utukufu wake, anza kujiona ni mtu wa tofauti. Haleluya! Kuanzia leo. Anasema kusudi la kweli la maombi sio utimizwaji wa matakwa yangu, lakini ni kuimarisha uhusiano wangu na Mungu anayebadilisha maisha. Anza kutambua. Ni rahisi sana, anasema ninapofikiria kwa uangalifu tabia ya Mungu, sifa zake na kila anachoweza kufanya, na ninapodhihirisha upendo kwa maneno yangu mwenyewe, sala zangu hujawa na maisha ya kiroho, upendo na kicho. Maombi yangu hayahusiani tena na matatizo yangu, bali na Mungu ambaye ndiye Bwana wa mahitaji yangu yote. Maombi kama haya huniinua mbele zake, hayambadilishi Mungu, yananibadilisha. Haleluya! Swala la maombi halimbadilishi Mungu. Swala la maombi linatubadilisha ili tumwelekee nani? Mungu. Ukitaka utambue hilo, waulize watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi ilibidi wabadilishe mtindo wa maisha. Walipokubali kubadilisha mtindo wa maisha, Mungu akasema nimewasamehe. Haleluya. Wakati Yona alipojichanganya kumlilia Mungu, anamwambia nilijua tu, maana utawasamehe. Akawaambia, kama wewe Yona umenung'unika kwa ajili ya mtambo ambao wewe hujafanya kazi, kwa nini Mungu nisirehemu na kusamehe watu wasiojua kupambanua mema na mabaya? Tunaishi kwenye watu wenye akili wasiojua yapasao kutenda. Tuwaombeeni neema kwa Mungu. Haleluya. Unajua hata kwenye familia unaweza kusema kwamba sisi sote ni wacha Mungu, lakini kiukweli kuna watu hawajui mkono wao wa kulia na wa kushoto. Tuziombeeni familia zetu. Maombi hayambadilishi Mungu. Maombi yanatubadilisha sisi kumwelekea Mungu wa wapi?
Wa mbinguni. Kwa nini usianze kuomba leo kwa namna hiyo? Itabadilisha maisha yako. Jioni ya leo tunapoenda kuomba, omba katika mtizamo tofauti na uliozoea. Haleluya. Omba katika mtizamo tofauti na uliozoea. Na kupendekezea, unapokuwa mahali popote pale, omba katika mtazamo tofauti na uliozoea, na Baba yako mbinguni atasikia maombi yako. Kama umezoea kila kitu wewe upewe tu, na kupendekezea, hebu siku hizi 10 zifanye maombi yako yabariki wengine. Ndiyo maana sala hii inaanza kwa kumtambua Mungu, inaanza kwa kumsifu, inaanza kwa kuona umuhimu wake, inaanza kwa kudhihirisha shauku ya Mungu katika maisha yetu, na mwisho inaonyesha mambo haya yatendeke kama yanavyotendeka mbinguni. Haleluya. Anasema Baba yetu uliye mbinguni, heshima, kicho, jina lako litukuzwe, sifa kwa Mungu wetu wa mbinguni, ufalme wako uje. Hakuna utegemezi wowote, hakuna mtawala yeyote wala Mungu yeyote inaweza kutusaidia isipokuwa ni ufalme wa Mungu ukisimama, nasi tutakuwa salama. Haleluya. Anasema mapenzi yako yatimizwe, maombi yetu yakiendana pamoja na kusudi la Mungu, tutabarikiwa. Na mwisho mwombaji anasema, Kristo anaongoza, anasema hapa duniani iwe kama huko wapi? Mbinguni. Bwana tusaidie jioni ya leo, na Bwana tutie nguvu tunapokwenda katika swala la maombi, popote tunapokuwa, hebu tuombe katika mtazamo tofauti na tuliozoea. Tuombeni kutokana na neno la Mungu. Haleluya. Tuombeni kutokana na mapenzi ya Mungu. Mwandishi wa kitabu, nina kitabu kimoja hapa, natamani tukitumie kitusaidie. Kitabu kinasema Thubutu Kudai Zaidi. Ni kitabu ambacho kimenibariki sana. Usiku wa leo nilipokuwa katika maombi, na changamoto yangu mimi, usingizi unakata kuanzia saa 7 za usiku, hata kama nikilala nimechelewa. Lazima. Kuna mambo kadhaa hapa anatusaidia katika maisha yetu. Kwa kweli Mungu anajali vipengele vya kina vya maisha yetu. Anataka tuzungumze naye kuhusu mambo haya kama ambavyo tungemwambia rafiki wa karibu, lakini hataki tuishie hapo. Tunapodumu kujiangalia wenyewe katika maombi yetu, ni dhahiri kwamba hatuelewi hasa moyo wa Mungu. Hatuoni machozi yake ya huzuni kwa ajili ya wale wanaoteseka na wanaopotea. Tunapoelewa moyo wake kwa ajili ya wale walioko gizani, tunakuwa washirika pamoja naye katika huduma yake. Tutalia anapolia, nasi tutaomba kwa ajili ya mizigo yake, sio yetu pekee. Hakika tutakuwa marafiki zake, na hapa ndipo tutaanza kugusa mpaka wa upeo usio na mwisho wa fanaka katika maisha ya imani. Hapa ndipo kama marafiki wa Mungu tunaanza kujifunza kuomba maombi ya kihistoria yabadilishayo ulimwengu kama walivyoomba mara nyingi sana wanaume na wanawake wa zamani. Maombi ya namna hiyo yatadhihirisha hatuna ubinafsi katika maisha yetu.
Wakati Mungu akilia kwa ajili ya wanadamu wanaopotea, na sisi tutalia juu ya jambo hilo. Sikia, natamani tu nisome tena. Maombi yetu mengi siku hizi, badala ya kuwa dua kwa ajili ya kuwakomboa watu wa Mungu au kwa ajili ya wokovu wa mataifa yaliyopotea, yana mtazamo finyu na yenye ubinafsi. Maombi yetu mengi ni zaidi kidogo ya porojo za kiroho. Hivi ndivyo mwandishi Eric Lund anavyoelezea maombi ya porojo. Anasema hivi: porojo za kiroho huwa na mwelekeo wa kujikita katika nafsi kwenye mazungumzo yake, yakisihi kwa ajili ya faraja ya kulindwa, tarehe ya mwisho ya kutekeleza jambo, kuongoza mikono ya tabibu mpasuaji, kushinda mitihani na kula na chakula kubarikiwa. Wakati wote yanatuhusu sisi wenyewe, na wakati ambapo hakuna lolote baya katika kuombea mahitaji yetu binafsi. Maombi ya kihistoria ya maisha halisi hujikita kwingineko na kujengwa katika dhana ya nafsi iliyosahauliwa. Hayo yanaitwa ni maombi ya porojo. Tusimame. Jioni ya leo tumwombe Mungu atupe nguvu za kushinda maombi ya porojo. Mungu atusaidie. Mungu atutie nguvu. Kimsingi, kama tukielewa namna tunavyopaswa kuomba, ninaamini kuna wanaume na wanawake historia itatengenezwa kama ya watu wa zamani. Lakini kama tukiomba maombi ya kujitakia sisi wenyewe, Mungu wetu wa mbinguni anahuzunika. Tuombeni, kwa sababu Mungu ni wa thamani na anachotupatia kitabariki ulimwengu. Wimbo namba 120 utuongoze katika ibada jioni ya leo ya maombi. Mungu atusaidie sana na Mungu atutie nguvu. Msalaba wa Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi, pale msalaba, msalaba wake huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba na tetemeka, Yote. Unikumbushe Yesu, nikuone pale, niupate upendo na kuvutwa na pale pale msalaba wake huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba kwa kutegemea, kukesha na kungoja, nitakaa pale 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 msalaba, msalaba wake huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Mungu atusaidie, Mungu atutie nguvu. Hebu katika kusali kwetu tusali kutokana na maelekezo ya kibiblia. Haleluya. Tusisali kwa sababu akili zetu zinataka jambo fulani. Sali kwa sababu lile jambo litakufanya kuwa na mahusiano mazuri na Baba yako wa wapi? Wa mbinguni. Katika swala la kusali, usiwe na maombi ya kutaka tu vitu vyote viwe vyako. Sali kwa sababu kuna watu wengine wanahitajika kubadilishwa. Haleluya. Mungu amekuweka kuwa balozi kwa ajili ya watu waliokata tamaa. Mungu atusaidie na Mungu atutie nguvu. Hebu hapo ulipo muulize Mungu, ni maombi mangapi ambayo hukukumbuka hata mtu mmoja, hukukumbuka hata mtu fulani, wala hukuwa na muda wa kujinyima kuomba kwa ajili ya mtu fulani ambaye unatamani abadilishwe katika maisha yake. Muombe Mungu akusamehe, na anapokusamehe muombe Mungu akupe moyo wa kuwa na nguvu za kuombea wengine. Haleluya. Sikia nikwambie, hata usipojitaja kwenye mahitaji yako, wewe ni mtu wa kwanza kubarikiwa. Haleluya. Yaani hiyo ni kanuni ya kimbingu. Maana anasema ninyi ni mzao namna gani? Mteule. Sasa kama ni watu wateule, ukuhani wa kifalme, una haja gani? Hata usipojitamkia, Baba anajua ni wajibu wake kukubariki, maana wewe ni balozi wake katika ulimwengu huu. Tuombeni kutokana na maelekezo ya kibiblia. Inamisha uso wako, muombe Mungu. Mambo mangapi umeshindwa kuomba kutokana na maelekezo ya kibiblia? Leo anatoa wito, basi ninyi, bali ninyi salini kwa namna hii. Bwana tusaidie sana. Baada ya dakika mbili tatu za kuomba, tutaomba ombi la pamoja na Mungu ataendelea kutusaidia sana. Tuombe.
Shukuru kwa sababu umetusamehe dhambi. Tunashukuru kwa sababu maombi yetu yaliyopita hayakuwa sahihi machoni pako. Tunashukuru kwa sababu umeendelea na umebaki kuwa Mungu wa pekee katika maisha yetu. Ungetamani hata kutokutupatia hichi kidogo ulichotupatia, maana tumeomba juu ya afya zetu, umetupatia afya, lakini hatujawa chochote. Tumeomba kwa ajili ya amani, umetupatia amani, lakini hakuna tulichokifanya. Tumeomba kwa ajili ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tumepewa, lakini tumeshindwa kumtumia. Jioni ya leo tunaomba utusamehe. Unapotusamehe, asante kwa kutufundisha namna tunavyopaswa kusali. Sasa tunapokuwa na mianzo mingine ya kuwa tunakuendea katika sala zetu, kwa jinsi utakavyotukuzwa wewe, kwa jinsi utakavyoinuliwa wewe, kwa jinsi utakavyoheshimiwa wewe, kwa jinsi utakavyotambuliwa wewe, sala zetu zipate kibali machoni pako. Sala zetu sasa zikawe harufu njema. Sala zetu sasa zikaponye magonjwa. Maombi yetu sasa yakalete amani. Maombi yetu sasa yakakemee nguvu za giza. Maombi yetu sasa yakalete mahusiano sahihi. Maombi yetu sasa yakaendelea kutubadilisha. Hivyo basi tukafae kutumika shambani mwako. Kanisa lako tunaendelea kuomba juu ya makundi mengi katika ulimwengu huu. Kuna miji mingi ambayo haijafikiwa. Tunaomba uinue watendakazi wenye moyo na ari ya kufanya hivyo, wakakutumikie kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna watu ambao Yesu wa mbinguni wako katika nchi zinazozuia habari njema ya Yesu Kristo kuhubiriwa, lakini tunaomba hebu endelea kupeleka watendakazi ambao Yesu wa mbinguni watakuwa na ujuzi wa kupenya kwa namna pekee, wakiwaleta watu wako kwa Kristo, na jina lako litapata kutukuzwa. Kuna makundi mengi yaliyofungwa na mambo ya ulevi, yamefungwa na mambo ya madawa ya kulevya, yamefungwa na tabia tofauti mbaya zisizofaa, na watumishi wako wapo wanatamani siku moja kuwa huru. Wapatie mtu wa kuwaweka huru na jina lako lipate kutukuzwa. Kanisa letu mahali ya tuna mipango mingi. Mwaka huu tunatamani kufanya vizuri katika kazi yako. Tunatamani kufanya vizuri katika maisha yetu ya kiroho. Tunatamani kufanya vizuri katika matoleo ya zaka na sadaka. Tunatamani kufanya vizuri katika uongozi. Tunatamani kufanya vizuri katika uinjilisti. Tunatamani kufanya vizuri katika uwakili. Tupe nguvu na Roho Mtakatifu ili anapomiminika akatuimarishe na jina lako lipate kutukuzwa. Kemea maombi ya ubinafsi, maombi ya kujitakia sisi tubarikiwe. Na kwa sababu unatamani kutubariki tu, maana ndilo kusudi lako, basi tupe moyo wa kuwa baraka kwa wengine. Mtumishi wako tuliokuja humu, madhaifu yetu ya kimwili tunaomba sasa ukatuponye. Hali zetu za kimwili zikapata afya njema. Mwisho wa mambo yote tukakuone Yesu Kristo. Neema yako yatosha, maana utabariki hata watu wengine ambao wanaendelea kupata ujumbe huu, ambao wanaendelea kukurudia wewe, ambao wanaendelea kuona umuhimu wa kuendelea kuwa chaji mbele zako katika kona zote za dunia. Naomba baraka juu yao, wakiwa katika nchi tofauti tofauti, wakiwa katika nchi ya Tanzania mikoa tofauti, wakiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Yesu wa mbinguni endelea kuwabariki, endelea kuwasimamia. Asante kwa sababu wote kwa pamoja umetufundisha kusali kwa Kristo Bwana wetu. Amen.